Mkandarasi aliyepewa kandarasi ya ujenzi wa soko pamoja na afisi za forodha katika mpaka wa Suam unaounganisha taifa la Kenya na Uganda kukamilisha mradi huo kwa wakati unaofaa. Boniface Barasa alikuwa mpakani na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni mji mdogo wa Suam mpakani mwa taifa la Kenya na Uganda, mji uliojitenga kilomita 90 kutoka mjini Kitale, japo mji huu umekuwepo tangu zama za ukoloni kwa kuunganisha mataifa haya mawili. Wenyeji hapa wanalazimika kusaka huduma muhimu kutoka taifa jirani la Uganda.
Mradi huu umeletwa mahali hapa ili sisi watu ambao tumekuwa kuenda tu kwa duka tunaenda Uganda. Hatuna duka hapa hata moja. Kiberiti ni Uganda. Watoto wetu shule imekuwa mbali na wanatoka saa 10 usiku.
Wenyeji wanapolazimika kusaka huduma muhimu kutoka nchi jirani ya Uganda, hatua ya ujenzi wa soko la kisasa litakalojumuisha ujenzi wa ofisi za forodha imeridhiwa.
Sehemu ambayo imewekwa hapa ambayo imetengwa ni one stop border post peke yake is a protected area. Na hii area vile iko protected, kuna vitu ambayo ya serikali inaenda kufanywa, lakini kwa mambo ya commercial area hatuna. Kwa hivyo kitu ambayo nataka kuomba, kwa sababu tuwezi kuwa na one border stop border post bila commercial area.
Wakati huo mwenyekiti wa kamati maalum ya utekelezaji miradi katika kaunti ya Trans Nzoia Martin Jamanur amesema mradi huu ni wenye kufaidi jumuiya ya Afrika Mashariki.
As the chair of the Committee on Delegated Legislation, we went to East African Legislative Assembly to actually fast track this process to ensure that actually it's actualized in good time so that our people can get value for money for this entire project.
Hatua hiyo ikikubalika, mbunge wa eneo hilo Daktari Robert Pukose ameelezea haja ya kutathmini upya mpangilio kabambe utakayoipa sura mpya mji huo sawa na kuzingatia madhara ya kimazingira.
Essentially, this is one of the oldest towns in this country. So wale watu yetu wenye wanachunga kwa border hapa, we also want them to have a human face. Let's have good working relationship between us and the Ugandans so that biashara ya Wakenya iweze kunawiri pia katika sehemu ya Uganda, so that isiwe tu tunatengeneza barabara ya watu wengine kutoka kule kufanya biashara, hata Wakenya waende wafanye biashara sehemu za Uganda.
Kwa upande wake, kamishna wa kaunti hii Sam Ojwang ametaja mradi huo kama utakaosaidia taifa kuafiki ruwaza ya mwaka 2030 kando na kuboresha uhusiano wa kibiashara baina ya mataifa haya mawili.
One border stop border post itaimarisha mambo ya forodha, mambo ya ulipaji wa ushuru, mambo ya kuimarisha usalama, kuhakikisha kwamba bunduki haramu na madawa ya kulevya yasipite hapa, yaweze kufanya nini? Kushughulikiwa kwa mambo ya biashara na kwa mambo ya usalama na kwa mambo ya ushirikiano kati ya nchi zote hizi mbili.
Mradi huo unafadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika huku serikali ikiendeleza ujenzi wa barabara kuu itakayounganisha mataifa hayo mawili kurahisisha biashara. Mradi huu wa kima cha shilingi milioni 100 utakaojumuisha ujenzi wa ofisi za forodha utarahisisha biashara baina ya mataifa haya mawili, taifa la Kenya na Uganda. Boniface Barasa, TV47, mpaka wa Suam unaounganisha taifa la Kenya na Uganda kwenye kaunti ya Trans Nzoia.